Kwamba kala rushwa atumwachie hakimu, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anatoka, ili akamwonyeshe mkewe. Kwa majina naitwa Julius Kambarage Nyerere, Rais wa awamu ya kwanza Tanzania. Asanteni.
Wananchi oye! Kununua TV ruksa, kununua gari ruksa, kununua ndege ruksa. Mimi ni mzee wa ruksa bwana. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa kasimuliwa, hilo ndo ninaloliomba. Kwa majina naitwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili Tanzania. Asanteni.
Wananchi oye! Mimi sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari, na kama ni mwandishi wa habari, kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Mimi ni mzee wa kweli na uwazi, siwezi kuficha kitu mimi bwana. Kwa majina naitwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu Tanzania. Asanteni.
Wananchi oye! Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Mimi kidogo nilikuwa mpole, watu wananitania tania. Huyu mwenzangu anayekuja kidogo ni mkali. Kwa majina anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 Tanzania. Ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Asanteni.
Haro, mkuu wa wilaya, uko wapi? Mbona sikuoni kwenye mkutano? Mimi rais wako nipo, wewe haupo. Nakupa dakika 5 uwe hapa, sitaki mchezo. Wananchi oye! Namuona mamangu pale anaongea ongea. Mama, kuna shida gani? Mpishana mama apite, aje aeleze shida zake. Mimi rais wa wanyonge bwana. Lakini kwa nini tusimalize shida mama hapa hapa? Mimi nitatoa milioni 5. Mkuu wa wilaya leta milioni 1. Mheshimiwa Hamis Mwinjuma leta milioni 2. Mkuu wa mkoa leta milioni 3. Na we mlinzi uko huko tu utatoa shilingi ngapi?
Tatoa 200,000 mheshimiwa.
Na nyie madiwani mtatoa shilingi ngapi? Kwa majina naitwa John Joseph Pombe Magufuli, ni rais wa awamu ya 5 Tanzania. Hapa kazi. Asanteni.
Wananchi oye! Wananchi oye! Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu kwa ushirikiano mkubwa anaonipa, na hakikishia wananchi na wageni wote wanaotutembelea kwamba nchi ipo salama. Zanzibari tunawapenda sana, karibuni sana Zanzibari. Kwa majina naitwa Hussein Ali Mwinyi, ni rais wa awamu ya 8 Zanzibar. Asanteni.
Wakina mama oye! Wakina mama safi!
Simama hapa mbele yenu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Namuona naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma. Ebu katupe mistari mitatu pale. Shikilieni hii ya mwisho. Mbwa mpumbavu ndiye anayeweza bwekea ndege. Ndiyo maana napenda kusema ukinizingua nitakuzingua, tutazinguana. Tanzania oye! Muheza oye! Na asanteni, nawapenda sana. Kwa majina anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita ya Tanzania. Asanteni.
Your Excellency, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, first and foremost, I would like to say thanks to Almighty God for today. Before all, I'd like to be grateful to you, Your Excellency, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, with your delegation who are here with us today. Good morning. My name is Esther George Barua, a Form 2 student at Magila Secondary School. This is a public school, not a private school. I want to make it clear. I would like to be grateful to you, for you have done wonders to this republic. You have started several projects that have got positive impact. Allow me to mention few, please. The SGR, the Standard Gauge Railway project, was launched in August 2024. That's about 541 kilometers from Dar es Salaam to Dodoma. The project cost is for about 3.1 billion. The major aim of this project is to boost local and regional trade and also to facilitate connection from other countries like Burundi and Democratic Republic of Congo. We also hope that one day the SGR will be connected to Tanga. The second important project is the Julius Nyerere Hydropower Project. This project has increased the country's electricity supply and reducing shortages by over 85%. It has also emancipated in environmental destruction through promotion of clean energy in health sectors. Your Excellency, we all know that in February this year, you received the Global Goalkeeper Awards from Gates Foundation, recognizing us, Tanzania's remarkable progress in maternal newborn child nutrition and health. In health infrastructures, you have allocated 6.3 billion for procuring medical equipment to establish neonatal intensive units. You have also appointed Professor Janabi to be your health advisor. This underscores your commitment to an advanced health leader. In education sector, several projects have been initiated in the education sector. Allow me to mention few. The expansion of young girls' education. You have constructed 26 schools across several regions here in Tanzania, whereby in each school, the project has cost for about 3 billion till now. The major aim of this project is to empower us young women, improving quality and reducing gender disparity. The second important project is the extension of fee-free education. Madam President, you have included Form 5 and Form 6 in the fee-free educational policy, whereby here in Muheza, under fee-free educational policy, for the past 4 years, we have received more than 3 billion. The Project is the early child education. You have advocated this through preparing children academic success at all levels. We really appreciate other initiatives in education improvement like the Samia Scholarship, Samia Health Specialization Program, and etc. In sports, Madam President, you have constructed the Samia Suluhu Hassan Stadium in Arusha that cost for about $112 million. The stadium's capacity is 30,000 people, and this project is expected to be concluded in 2026. In agricultural transformation, we really appreciate the Building Better Tomorrow program, the BBT project, which major aim is to transform us, Tanzania, into the leading food producers by 2030. All these projects underscores your commitment to advance Tanzania's infrastructure, economy, and regional integration. So with those few remarks, Your Excellency, we are very delighted having you as the President. In fact, you have disrupted the negative perception towards women in leadership through your commitment, your hard working, your achievement, and above all, your kind-heartedness. This has made all the girls in Tanzania consider you as their role model, including myself. I really wish to be in your position one day. Finally, I'm very proud and very honored to say that you are worthy to continue leading us Tanzanians in the next 5 years because you are our special gift from Almighty God. You are welcome at Muheza anytime, any hour, any day you wish to come. Thank you everyone for listening. Thank you, Your Excellency, Madam President, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukrani kubwa kwa kijana wetu yule msichana aliyetusomea mambo yaliyotendeka kwa lugha ya kigeni. Nashukuru sana. Nilizungumza naye nikamuuliza, umepita shule English medium chini? Akasema hapana, nimesoma Magila msingi, nimesoma sekondari msingi na Magila hapo hapo, na sasa yuko kidato cha pili. Nikasema yale anayosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, hiyo ndio matunda ya shule za kata. Tuna watu wa namna ile, na kwa sababu ametoka shule ile, na imani si peke yake mwenye uwezo ule, bali wapo wengi wenye uwezo kama ule. Kwa watoto wangu asanteni sana, lakini shukrani kubwa kwa walimu wao ambao wamewalea vizuri.